Yaani mji unakuwa, baa zinakaa, watu wanakaa mpaka saa 7, saa 9, wengine wanakesha wanakunywa pombe. Na mimi katika maisha yangu haya sijawahi kwenda kufunga baa hata moja katika mwaka wangu, miezi yangu. Mimi lengo langu nawaambia OCD, watu wameamua kunywa bia yao, sisi kazi yetu tuende tukawape ulinzi wanywe bia, anayoshindwa kwenda nyumbani kwake tumchukueni kwenye gari ya polisi, mchukueni mpeleke nyumbani usiku sijui saa 6, wakifika kule mfungulieni, mwambieni mkewe, jamani tumekuletea Christian amelewa huyu, tumemchukua baa, alale huko ndani, yeye afike salama.
Naam.
Sijawahi kufunga baa hata moja, na sitafunga baa yeyote.
Hata moja.
Wanaoamua kulewa waendelee kulewa, wanaoamua kwa sababu wanatuongeza pia kipato na sisi tunaendelea kukusanya mapato. TRA mwezi wa 12 imevunja rekodi hapa kwa Tabora. Tumeweza kukusanya fedha nyingi sana, fedha nyingi ambazo hazina kizani. Mimi haujawahi kuniona na hautaniona hata siku moja naenda kufunga baa zilizopo mjini hapa. Bahati mbaya mimi sinywi, lakini sikushauri na wewe usinywe, au wewe endelea na maisha yako, lakini yale unayopenda wewe, mimi kazi yangu kikubwa nataka tu usivunje sheria.
Naam.
Kama unaamua kwenda kunywa baa na bia zako na marafiki zako pale, wewe nipigie simu DC, leo mimi naona hapa nina hela nyingi hapa nimepata CG, leo naomba unipe ushirikiano. Mimi nitamwambia OCD, badala ya kuwaweka watu ndani, twendeni tukawape ulinzi wale watu wa CG wanataka kunywa bia yao pale, na polisi nitakuwekea, na hata ukitaka mwenyewe nije nitakupa unywe bia, ukimaliza ulipe risiti.
Tunakuwa kwenye gari la.
Tunakuweka gari ya polisi vizuri, tukafika tunakupeleka kwa shemeji yangu, tunakugongea, unaendelea na maisha yako. Kesho asubuhi ukiamka, basi unatafuta hela nyingine. Kwa hiyo tunataka watu wa Tabora waendelee kuzalisha, waendelee kutumia, waendelee kunufaika. Unaona? Mwisho wa siku tuongeze kipato cha serikali, lakini tuongeze kipato cha mwananchi mmoja mmoja.